Yes, bana, kama tunavyofahamu siku ya Novemba 21 ilikuwa ni mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, Annual General Meeting, na katika mkutano mkuu huo kulikuwa na maudhui kadha wa kadha ambayo yaliweza kujadiliwa na kufanyika pamoja na kupitishwa na wanachama. Moja kati ya jambo ambalo lilifanyika ni Mohamed Dewji ambaye amepewa urais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo mwenyekiti wa board Salim Abdalla almaarufu kama Try Again aliweza kuyazungumza na sababu zilizofanya bodi ya wakurugenzi kumpa cheo hicho cha heshima Mohamed Gulam Dewji. Sasa baada ya Mo kuweza kutangazwa kama rais wa heshima wa Simba, Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, sasa hivi ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, akaja na voice note moja ambayo ilisambaa sana kwenye social media na kujaribu kueleza yale ambayo yeye aliona ni sahihi. Hebu tumsikie Manara alichokizungumza, alafu pia takuletea voice note kwenye grupu hilo la WhatsApp ambalo alituma, watu wamemjibu kutokana na aina ya kile ambacho Manara amekizungumza, lakini kwanza msikie Haji Manara.
Mtu hajawahi kuwa waziri au hajawahi kuwa mbunge au hajawahi kuwa rais, alafu anapewa urais wa heshima. Hii nchi na watu wa hovyo sana. Yaani wewe hujawahi kuwa rais wa taasisi alafu baadaye unapewa urais wa heshima. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa TFF wanaambie wanipe cheo Haji ni rais wa heshima wa TFF, au CAF wanaambia bwana wewe ndio rais wa heshima. Hii watu nyinyi mmesoma wapi? Mnajitia mmeenda shule. Shule gani mmeenda nyinyi? Vitu vya ovyo ovyo mnafanya vitu vya kurupuka, mjui ethics za kiuongozi na utamaduni wa uongozi, mnakurupushana tu. Akaambia nini, futeni kicheo haraka. Hana legitimacy ya kuwa rais wa heshima kwa sababu hajawahi kuwa rais wa klabu yenu Makolo Wahidi. Akapelekeni na habari huko, muisambaze clip kwa nguvu zote, na msipoisambaza mtanijua mi nani. Kaipelekeni. Rais wa heshima anapata wapi rais wa heshima? Mtu hajawahi kuwa rais wa klabu. Nyi vipi nyinyi? Au mnavyosikia tu Tenga anaitwa rais wa heshima wa TFF, basi na nyinyi mnadhani kila mtu anakuwa rais eh? Au Isaya tu rais wa heshima wa CAF, na mnadhani chupli chupli na rais. Tokeni zenu hapa. Casta Diallo.
Hayo ndiyo Haji Sunday Manara ameyaona baada ya Simba Sports Club kuweza kumpatia Mohamed Dewji urais wa heshima. Sasa hiyo voice note alituma kwenye group moja la WhatsApp, na katika group hilo kuna baadhi ya watu wakashindwa kuvumilia hichi ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Nataka kuruke reply moja ya baadhi ya watu ambao wamereply juu ya hichi alichokisema Manara na kuonesha hisia zake na kukasirishwa na hichi ambacho amekizungumza Haji Manara.
Watu wanakuheshimu lakini unajifanya huna heshima. Kama wewe umepinda, watu wameranduka. Tumekuchoka na vitu vyako vya kututukana tukana bila sababu. Hatukatai ulivyokuwa Simba ulikuwa unaicharula Yanga, lakini sio kwa kuwatukana. Huku watatu juu una chuki gani? Una matusi gani Haji? Una matusi wewe? Jiangalie bwana, jiheshimu. Ukijiheshimu watu watakuheshimu. Usipokuwa na heshima watu watakuvulia heshima. Hatutajali chochote. Hatutajali chochote. Kama mbwai na iwe mbwai, mdogo wangu. Sina habari. Ehe. Usikae kutwa unatukana tukana watu, watu hawana habari na wewe, wanafanya yao, wewe umekaa tu ukizunguka chochoro. Wewe mbona yako watu yasemi bwana? Wewe una mangapi? Wewe una mema mengi. Wewe mwenyewe una mabaya kibao. Kaa utafakari. Kwanza usishindane na hela, wewe unapewa tu Haji, wewe unapewa. Wewe unapewa, katumie, wenzako watafuta wenyewe. Kivyo vyote vile, lakini wenzako wanatafuta wenyewe. Wewe wakupewa tu. Hata kama utatafuta mwenyewe lakini huwezi kumpata Mo. Hilo ndo lililopo kwamba huwezi kushindana na Mo. Unatafuta kila jinsi ushindane na Mo, lakini huwezi na hautaweza. Nakwambia, hautaweza. Tafuta ulipoangukia, sio ulipojikuna huko. Kwa taarifa yako, tumekuchoka. Tumekuchoka. Shuba miti, mara wapumbavu nyie, mbwa nyie, fisi nyie, mbwa mwenyewe kabla hatujasahau. Mbwa mwenyewe, paka mwenyewe, mpuzi mwenyewe. Chokoleti mwenyewe pia kabla sijasahau. Una mengi unaongea, unafaa tunasikia. Lakini watu wanakuangalia tu, wanakuchukulia poa. Unatamba. Una nini wewe? Vyote vya kupewa una nini? Nyumba ya kupangiwa, gari za kupangiwa, vitu vya kupewa. Ukumbuki mpaka uongee maneno hayo. Simba yeye amekufanyia baya gani?
Umeondoka mwenyewe kwa tamaa zako na uchawa wako. Sasa kitu gani? Kelele za nini? Pilika za nini? Fanya yako ya huko ya kuhusu. Fanya kama ndo ushakuwa marehemu vile, kwamba ushakufa ina ilai wa ina ilai la juni, kila kitu kimeachwa. Simba iache kuwa Simba, nenda huko ulikokuchagua upande wa pili, tikiti maji wewe. Maana wewe tikiti maji. Unaumia moyoni, unaumia. Kwanza ukiongea ongea utaonekana kwamba unaumia. Unaumia. Unaumia, ushapotea. Nenda huko huko ulikotafuta wanachama kwa nguvu. Kwani hawakukuona Yanga? Hawakukuona kipindi unakula ubobo kwenye mikeka, kwenye mabiliani na kanzu zako za kichangani? Leo unakuja unavaa kanzu ya 150 kwa sababu ya Simba. Puuzi wewe.
Yes, na huyo ni moja tu kati ya mashabiki wa Simba ambao wameweza kureply kicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimezua trending kwenye social media na ni vitu ambavyo vinasambazwa sana kwenye social media. Lakini kitu ambacho mimi nimekigundua katika voice note aliyoituma Haji Sunday Manara, alisema kwamba sambazeni hii clip. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu pengine amevizungumza kwa maslahi yake yeye binafsi na kuhakikisha kwamba anaingia kwenye kuzungumzwa, na ni kitu ambacho ni mtego kama nilivyowahi kusema kwamba mtego mgumu ni pale ambapo mtu anazua habari fulani kuhusiana na klabu nyingine, alafu wale wa klabu nyingine ndo wanakuwa wa kwanza kuweza kuisambaza. Kwa hiyo kama unavyoshuhudia hivi clip ambayo hiyo voice note ambayo Manara ameituma, hakuna mshabiki wa Yanga pengine anaisambaza kwenye magrupu ya WhatsApp ama nini, bali ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo huo ni mtego. Kwa hiyo inakuwa inawa-affect wao kwa namna moja ama nyingine, lakini mashabiki wa Simba wakiipotezea hiyo clip na hiyo voice note I mean, na kuacha kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii, na maana basically hakuna mtu ambaye atashughulika na hiyo story. Lakini pia ukiangalia mashabiki wa Yanga hawawezi kusambaza story inayohusiana na Simba, kwa hiyo wataona ni kama kuipa kiki Simba, wataachana nayo. Kwa hiyo itakuwa basically haifiki sehemu yoyote ile ambayo inafika. Lakini kwa namna moja ama nyingine yeye ndo anachokitaka, yani azungumzwe na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huo ni mtego ambao pengine watu wengi hawajauelewa, na yeye yuko tayari kwa gharama yoyote ile kuvumilia matusi, kuvumilia vitu vingine vyote, lakini alimradi akae kwenye trending stories. Yani tukizungumza kilichotokea siku ya Novemba 21, ukiacha mkutano wa Simba, lakini pia Manara naye pia anakuwa kwenye kuzungumza. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje voice note hiyo ya Haji Sunday Manara kuhusu rais wa Mo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.